Familia 21 kutoka kijiji cha Musoso huko Kangema, kaunti ya Murang'a, zilizohamishiwa kambi moja ya muda wanaoishi kwa wasiwasi baada ya shamba la mababu wao kuathiriwa na nyufa kubwa. Familia hizo ambazo zimeishi katika kambi hiyo ya muda zilizopewa na kanisa la ACK Kiairathe kwa muda wa zaidi ya mwaka mmoja zimetoa wito kwa serikali izitafutie ardhi salama ili ziweze kujenga nyumba na kuanza upya maisha.
Kwa muda wa karibu mwaka mmoja na nusu, familia 21 kutoka kijiji cha Musoso katika eneo bunge la Kangema zimekuwa zikiishi katika nyumba za kambi baada ya ardhi yao kutangazwa kutokuwa salama. Kulingana na wakazi walioathiriwa, ishara za hatari zilionekana miaka ya 1990, hali ikawa mbaya mwaka 2018 na kuzilazimu familia hizo kujenga upya nyumba zao zilizoharibika. Hali ilikuwa mbaya zaidi mwezi Aprili mwaka 2024 wakati wa mvua ya masika ambapo kuta za nyumba zao zilibomoka na sakafu kuporomoka.
Kuna wakati niliona kukienda nikiwa karibu, mimi nikastuka nikashindwa kama tutakuwa tukikaa tu hapa. Hiyo kasehemu kadogo kamebaki ndio tunakuja kuangalia kama tutapanda sukuma nini, kwa sababu hatuna pahali pengine pa kwenda.
Ili kujikimu maishani, familia hizo zimeanzisha vijishamba vidogo kando ya kambi hiyo, lakini vyakula hivyo havitoshi.
Mimi niko na watu, familia ya watu ine. Sasa hiyo watoto wanne nilikuwa naweza kuwalisha kwa shamba yangu, nilikuwa nikivuna kahawa yangu, majani yangu, nikiuza naweza kusomesha watoto yangu. Sasa tangu siku ile kuliporomoka, tangu wakati hiyo hata chakula ya tumbo peke yake, kwa sababu majani chai ilibebwa, kahawa ilibebwa.
Familia hizo zinatoa wito kwa serikali iingilie kati na kuzihamishia kwenye ardhi salama ili zianze maisha upya.
Hiyo shamba yetu hakuna mahali pa kupatia ng'ombe zetu majani, imeenda na maboromoko. Sasa tunahangaika kwenye barabara kutafuta majani ya ng'ombe, na hata tukiwa hapo hatukuwa na amani.
Viongozi wa sehemu hiyo wakiongozwa na mbunge wa Kangema Peter Kihungi wanashirikiana na Wizara ya Ardhi na taasisi husika za serikali ili kupata ardhi salama.
They were quick to do the geological survey, which now came up with a resolution that this area is not habitable for human. Now we have been following up with the president, and last week the CS for Lands called me and told me, inquired on this issue.
Martini Maslin, Darubini Wikendi.